يقول الإمام أبو العباس أحمد بن عبد الحليم بن عبد السلام ابن تيمية الحراني ثم الدمشقي عليه رحمة الله: والعبادات التي شرعها النبي صلى الله عليه وسلم لأمته، والعبادات التي نزل عبادة أمبازو شرعها النبي صلى الله عليه وسلم، Mtume sallallahu alayhi wasallama ameziweka shariani kwa ajili ya umma wake. Ibada hizo laysa li ahadin taghyiruha wala ihdathu bid'atin fiha. Anasema Abu al-Abbas, zile ibada ambazo Rasuli alayhi salatu wassalam ameziweka shariani kwa ajili ya umma wake, haitakikani yeyote taghyiruha wala ihdathu bid'atin fiha, wala kuzusha bid'a ndani yake. Kwa maana ni wajibu kwa Waislamu washikamana na yale tu aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo katika la ilaha illa Allah kuna tauhid ya yule aliyemtuma Mtume sallallahu alayhi wasallam, kadhalika kwenye Muhammadur Rasulullah kuna tauhid ya yule aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna tauhidul mursil na kuna tauhidul mursal. Kama ambavyo la ilaha illa Allah maana yake hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammadur Rasulullah maana yake la matbu'a bihaqqin illa Rasulullah, hakuna anayepasa kufuatwa kwa haki katika dini hii ya Kiislamu isipokuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wa ghairu rasulillah, na asiyekuwa mtume wa Allah, in tubi'a fima la dalila alayhi, kama atafuatwa katika yale ambayo hakuna dalili juu yake, faqad tubi'a bibatilin, amefuatwa kwa batil. Ayuha an-nasu.